Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Momba, mwenyekiti wa katibu wa Chama cha Mapinduzi Wilaya ya Momba, katibu wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Momba, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo hili la Tunduma, viongozi wote wa kamati tekelezaji mlioko mahali hapa, wapendwa waheshimiwa sana vijana kutoka jimbo la Momba na wale mnaotoka hapa Tunduma, kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! CCM safi! Wapendwa viongozi mlioko meza kuu, namshukuru Mungu kwamba napata kibali mimi nakuwa ni mbunge ambaye naweza nikaingia kwenye jumuiya zote mbili, jumuiya ya UWT pamoja na vijana, kwamba ni mbunge mwanamke lakini pia ni kijana. CCM oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unayewakilisha jumuiya yetu, nitaomba tu niseme mambo machache pasipokuwa na kurudia, kwa sababu baraza hili na wapo wananchi ambao wanatoka jimbo la Momba ambao ni wapiga kura wangu. Nisingependa kurudia mengi na kuyaorodhesha, wameyaona wenyewe kwa vitendo huko walikotoka. Wao wenyewe waliopo hapa ni mashuhuda ndani ya nafsi zao. Kinachoendelea kule kwetu jimbo la Momba hakihitaji kutumia maiki na vipaza sauti kuambia watu, lakini kipo kinaishi ndani ya mioyo yao na wao ni mashuhuda. Na mbunge niliyesimama hapa nimeandikwa kwenye nyoyo zao na sio kwenye maandishi kwenye vifua vyao, kwa yale ambayo waliniagiza kufanya, nami kama mbunge wao nikaweza kufanya. CCM oye! Lakini pia pamoja na wenzetu ambao wanatoka jimbo la Tunduma na viongozi wote walioko mahali hapa, wako baadhi ya wananchi ambao wanatoka hapa, mnalima kule Momba na wengine mmetokea kule Momba, wanapita kwenye barabara ambazo mimi mbunge nilienda kuomba pesa kwa Dr. Samia Hassan Suluhu na zikaboreshwa. Wananunua mbolea kwenye maeneo yetu yaliyoko kule. Tunaishukuru kweli Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Waziri Bashe ameshawahi kufanya ziara kwenye jimbo la Momba. Kwa kweli ni heshima ya kipekee, tunamshukuru sana. Tunamshukuru pia naibu waziri ambaye anamsaidia kazi, lakini tunamshukuru waziri huyu toka ameingia madarakani hajawahi kutuacha na kuonyesha anatuheshimu. Alifanya ziara, mbolea tunapata, miradi ya umwagiliaji tunapata, na wakulima kule Momba kwa kweli wanafurahia. Vivyo hivyo kwenye afya. Na leo nikitoka hapa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi vijana, ninaenda kugawa ambulance ambayo inaenda kusaidia maelfu ya wananchi wa jimbo la Momba kwa ajili ya kuokoa uhai wao na maisha yao, ili waje waende kuhudumiwa kwenye hospitali ya mkoa na maeneo mengine. Naomba niishie hayo, niseme kwa uchache tu, tumwachie mgeni rasmi ambaye amebeba ujumbe mkubwa ambao anataka kusema kwenye baraza hili. Niliona nitumie nafasi hii kuwaeleza vijana wa Momba kwa yale ambayo tumeyafanya kwa uchache, lakini bila kusahau vijana hawa wa Momba hususan wanaotoka jimbo ambalo mimi natumika, nimewashika kwa vitendo. Wiki mbili tu zilizopita hawa wanapika kidijitali, wamepata mitungi ya gesi. Kwa hiyo nimewapunguzia adha ya wake zao kupikia kuni, lakini tumeendelea kushirikiana. Jana nilikuwa Ivuna, nimeondoka kule saa 7 usiku. Simama kiongozi wa Ivuna amenipokea kwa bashasha mpaka naondoka saa 7. Wameendelea kunipa ushirikiano. Kwa kuhitimisha, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mimi sina kikubwa, nimekuja na kidogo tu, kidogo tu. Ninaomba niwaunge mkono vijana hawa wa Baraza la Vijana Wilaya ya Momba, posho kidogo tu ya kwenda kununua sabuni hata shilingi 1000 waweze kufua uniform zao za Chama cha Mapinduzi, ili watakapoitwa tena kwenye baraza waje na uniform zao zikiwa nadhifu. Lakini katibu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wanasema mcheza kwao hutunzwa na anayesahau kwao atakuwa ni mtumwa. Jioni wakati wanaendelea na semina, kwa sababu watalala hapa, nitakuja kuwaona vijana ambao wanatoka jimbo la Momba. Naomba kukabidhi kwako mwenyekiti pesa Kuwasaidia kwenye
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
CCM oye! CCM safi! Mama Samia oye! Kwa kuhitimisha, ninajua tunaenda kwenye uchaguzi. Vijana wenzangu, ni haki yenu ya msingi kuchagua na kuchaguliwa. Viongozi watakuja, mtawapima kwa hoja, mtawapima kwa matendo yao, na kila watu kwenye eneo ambalo wanatoka wanajua aina ya kiongozi na mwakilishi ambaye wanahisi wanaweza wakamtuma. Nyie sio watoto wadogo, hamwezi kudanganywa kwa pipi, kwa dagaa na kwa chochote, lakini mtawapima kwa maendeleo na heshima yote ambayo wamewapa katika kipindi chote ambacho wamewatumikia. Na niwaambie vijana wenzangu, sisi ndio nguvu kazi ya kujenga taifa hili, sisi ndio msingi wa kujenga wilaya yetu. Ni lazima tuwe mstari wa mbele katika kujitambua, kujifahamu na kujitathmini, ili tuweze kusaidia familia zetu, lakini tuweze kusaidia taifa letu. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana na ninawapenda sana vijana wa wilaya ya Momba. Muendelee kuchapa kazi na muendelee kukiheshimisha chama. CCM oyee! Mama Samia.